Wagwan wadau. I told you, manze, AMREF is going to be family again. We are here again, and today's episode is all about men, man. Men out here are suffering, and let me tell you, UNIverse Show got you. So today we're gonna be listening to what men have to say to the society. And leo niko na msee ninaleta, by the way, mtu wangu.
Hey,
Unajua ndio mtu wa kwanza umekuja kwa intro. So this guy manze will be the one taking us to the kikao mahali maboys wako, si ndio?
Yeah, wako huko chini.
Nataka tuongelee maboy. Wewe unaona maboy maisha yao ni ngumu ama mzuri?
Maisha yao ni ngumu msee.
Ngumu sana.
Maisha ni ngumu. Lakini wakitaka wanaweza ifanye kuwe rahisi.
Twende tujue aje.
Twende.
Waite. Wagwan Magafu wa me, and most of you have been wondering Magafu ni nini? Hmm? Magafu ni mbogi, si ndio? Gafu ni best. Sawa. So the next time I say Magafu, jo, some people are commenting there Magafu, Magafu. Don't comment Magafu, Magafu if you don't know the meaning. But how are you? Otherwise manze, karibuni sana. Welcome to another show manze. And today you were wondering manze, mbona madema wako? Where are the girls? Where are the girls? Them? See, today we want to talk about something serious kidogo kama wanaume wa kijiji, unaona? Nairobi as a whole manze, men are lost. We lost another one ilianza kitambo bro. Coming to economic wise. At economic wise. Tuseme tu money wise ndio tusifanye mbaya, si ndio?
Financial.
Juu finances hapo kwa finance. Money wise mnakwanga mmepotea. Finance wanaume walai tume lost it. Tume lost it. So before we even start with the topic, si tunafanya kitu inaitwa introduction. You introduce your name, not yourself. You can see you introduce your name and where you are from, ama culture. It's a culture week, si ndio?
Yeah.
Yeah. Tunaweza anzia wapi guys? Amref. Nyote ni madaktari kwanza?
Yeah.
Yeah. Umechukua huyu.
Unasoma kozi gani?
Nafanya catering manze.
Kisikia Amref ni community health. So.
Ah, nice.
So wagwan wadau. So kwa majina ni Mike, ama pia mnaweza niita Eno Soyo. Nafanya physiotherapy huko Amref na I'm from the Lakeside region.
Lakeside region. Culture week. Huko na beef wenyewe mna lake. Ano nyaonanga lake.
Rift Valley tuko na tu lami. Mbona sema nini? Wazi wazi wagwan wadau. Naitwa Mike Cheruiyot, natoka Rift Valley. Nafanya physio hapa na mimi ni mkale. Na ni mali safi.
Mali safi kito basi.
Yeah. Naitwa Samuel, Samuel Kichanga. Na do physio bado hapa. Mi ni Mkisii.
Kaki.
Kisii. Hapana.
Simbonde ni Mkisii.
Wagwan, naitwa Ken. Hapo pa kutoka ndo noma.
Wewe utokangi wewe.
Me I'm from Samburu.
Anatokwa.
Samburu.
Samburu. Nice.
Yeah, so naitwa Tony Cheruiyot, natoka Rift Valley. Nafanya Bachelor of Science in Nursing. Yeah.
Yo rada. So naitwa Tony. Nimetoka tu hapo.
Clean, as in safi. Direct.
Mwana majamaa, kwa majina ni Manuel. Hapa Amref nafanya community health na Makikuyu. I'm proud Kikuyu.
Kikuyu pale. Adonyoba.
Adoa nyumba.
Halo, halo.
Halo.
Naitwa Joshua Keiro. Mimi am Kikuyu, I'm from Murang'a County.
Welcome.
Yeah. Yagia.
Yo, wagwan wadau. Mi kwa majina naitwa Bivon, ya Bivon Nyachai. Nchenomo Busi by the way. So yeah, fanya physio huko Amref.
Physio.
Yeah, physiotherapy.
Nice.
Uko umedunga hivyo?
Utadhani lawyer.
Mifupa pia.
Advocate pale, advocate wa physio.
Jo,
Bana jo, so wadau nyinyi wote mna hapa hivi hakuna agenda ingine?
Nyinyi ndio the next fathers of the next children coming, si ndio? Ama the next generation that is going to come.
That's very true.
Before next World Cup.
The next World Cup. Mnafaa kuwa na watoto, by the way.
Tutakuwa
Kai.
Aje sasa.
Hata unani?
Aje sasa.
Hata aje sasa?
Aje sasa?
Kuna wengine no at 30s, bro. Hey,
At 30.
30.
hey.
Sasa si mimi hiyo maybe plus 4 ama ni plus si utakuwa maybe, angalia jihesabu.
Hey.
Lakini by then nani alisema unafaa kuoa by 30? Ama
Muulize tena ndio ule pale.
No. Mi nasema tu as an example, by the way. Si ati nasema ati ni kama
Wamejisemea.
Oh, wewe umejisemea.
ni kitu imeandikwa by the law.
Oh, umejibonga.
Eh.
Ah.
Ni ya wale wa
Yeah.
Ni wale zamani.
zamani, ni ile culture ya zamani hiyo.
Eh, so yeah, hivyo.
So mi kuna kitu iliring kwa mind yangu mazee. Wazazi wetu vile niliwaambia before, walikuwa na maybe walikuwa wanaambiwa na mimi, unajua mimi 5 years to come nafaa kuwa nimeshika kama land mbili pale Kamulu, niko na kama kaeka tatu pale huko side ya Murang'a.
Katatu. Murang'a.
5 years to come, wewe sasa achana na buda yangu na buda yako. Wewe si jamaa make it ama ku make it, si ndio? Kuna nyau make it na kuna nyau make it. But as men, man, what do you think you ama where do you think you're gonna be 5 years to come? Mtu yote anajisikia kuongea aanze tu kusema kwanza mimi nataka hiyo gari. Wewe hata hiyo ni 5 years to come. So 5 years to come, kama nataka hii show manze iko inasikika US kwanza hapo kwa CNN wanasema UNIverse Show wamefika US.
Wagwan.
Wamekaa mkugotea Stanford ama ni inaitwa nini?
Hayo noma. Hayo.
Ati Stanford, umesema
Ah,
Lakini unajua ambitions zinakuanga mob.
what?
ambitions mob.
Ambitions ni mob. Unaona, in 5 years time, unataka kujua in 5 years time umefika wapi, unaona? But pia kuna sisi wenye tushaona maybe in the next 2 years time hivi ama 3 years, unaona like unaweza kuwa at least huja make it, but kuna venye unajiweza kiasi, unaona? Like maybe wewe umekaa tu msee fulani uko recognized, uko na brand tu yako, unaona, unajijenga. Borake tu hii brand like usispoil, unaona, uko na self respect yako, like unajijua, unajua venye unapiga biashara yako, unaona. Kama for example like unaona job ni mob zinakuanga huku nje, like side hustles zenye unaweza piga. Tuseme kitu kama ya unaweza anzisha nini safari za nini kampani yako maybe, ama unaweza fanyia msee, but huyu msee anakulipa maybe na as per nini venye ume sema aje
Commission.
Commission.
commission, anakupeana commission. So tunaona unaweza piga hiyo, bado kuna vitu mob maybe za online unaweza piga piga, unaona, bora kichele like do ziingie.
Like a sales agent.
So like mtu kama unaona, siwezi jilimit nisema ati in the next 5 years. Mimi hadi sasa, hadi mwaka ikifika hivi na niko na mamita kadhaa, mbona si
Ushapona.
Uko sawa.
ai, mimi nishapona, mimi niko tu VA.
So hizo mimi na feel hizo ni vitu mbili ziko zina relate lakini ziko in a different meaning. Inaweza kuuliza in the next future time utakuwa wapi? Future time hata ni kesho. But mimi nakuuliza specifically hizo miaka 5. Maybe unaweza kuwa miaka 4 unasoma hapa ndani, hiyo niko sure maybe kwa wengine. 4 years uko hapa ndani. But hiyo ya 5. 5 years to, si ndio?
Kichele, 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 kichele.
Kwako.
Kwake. Amesema yeye anataka mamita ama
Yeah, hata kama mimi.
No, nataka mamita.
kichele.
Leo unaweza sema aje mwingine?
Mimi naweza semaje? 5 years to come. Me, my first thing from what I've seen from other businesses, naweza sema from what I've seen, inakuwa first of all unafaa ku think of the stable income kwanza, inafaa ku come through kwanza before ufikirie mambo ya kupanga ziwo, buy nyumba, buy shamba, buy gari, nini. Lazima ukuwe umefikiria kwanza hiyo income itakuja vizuri venye nilikuwa napanga venye itakam. Unaona? Na ikikam hivyo, what is the next goal? Unataka kubuy shamba ama unataka kubuy gari ama unataka kubuy nyumba, ina depend. Like for my example, my dad ni msee alikuwa ameenda akasomea US mambo ya accounting. Jamaa kurudi alianza kupiga mabiashara left, right and center. Ulikuwa unamwona Bungoma, kiasi kiasi Makueni, kiasi kiasi Eldoret. Eldoret ndio hometown yangu hata. So unampata hizo masides. Afterwards kama ukimwona saa hii, jamaa, hiyo pesa anatengeneza, yani place alikuwa anataka kufika saa hii anafurahia yani.
Amejijenga mbaya. Yamefurahi, ako already na alipita.
Yani hadi yeye saa hii akiuza hadi keja yake anaweza fikia hadi hiyo, lakini sichachisha.
Sasa
Like mimi nampenda juu ni yeye ndo nilikuwa role model wangu, juu sana learn mambo most kutoka kwake.
So wenyewe mnasema, what do you think hiyo 5 year thing imefanya ako achieved maybe from?
Yeah, after alimaliza campus after 4 years, second year ndo, I mean the fifth year so ndo alianza hizo mabiashara. Now coming sasa hii sasa this year biashara yake imekuwa kubwa, so inajulikana around the Thika area. Yeah.
Wewe uko na story to tell.
Sana, as in na feel story yake, nasikia kutoa yangu pia. So
Oh, nataka mic.
my kweli nasikika.
Eh, inaweza tembea bado. Ndio for the nini?
Oh, tembea, tembea, tembea. Iende chini, iende chini.
Iende chain.
Iende chini, iende chini, yeah.
Eh,
Yeah, topic 5 years to come. Kama Gen Z ama kama maboys wa this, kama boys ana grow.
mbuzi ana grow, yeah.
For me sasa niko health section. As we learn kama madaktari ama physios, kuna vitu mob sana unaona zinafanywa incorrectly. Unaona? Vision yangu by the mi napenda sana. Ningekuwa na superpower, ningekuwa naguza hivi mtu ana heal. Unaona?
Mbaya.
Wallahi tena. Unaona?
Useme vitu za upuzi.
But hiyo sina hiyo power, ndio maana niko hapa.
Hao ni wale watu wa anime.
Kina Prophet Award.
Nikufikiria tu, nikufikiria tu.
Jaboy, jaboy. Sikia, hatukatai, ni
Sawa?
Kuwakumbusha tu.
example.
Kuwakumbusha tu.
Ay, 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 ay.
Unaona?
Sasa umesema ungekuwa nayo.
Ningekuwa nayo, but sasa hiyo chance nimepewa hapa AMREF kufanya physio. For me naweza lie on side ya sports, but personally ningesema nataka kufanya kitu ya back in the community. Kulikuwa na wale wase unaona huyu jamaa ana limp ama tu ako tu zake, unaona? Sasa mimi ningependa kugrow something here in AMREF na niende mtaani nijenge a bigger thing yenye itasaidia community health yangu, unaona? Ita depend na vile nitapeleka akili yangu, kama nita mess around ama nitafocus, unaona? Another thing ni kila mtu hapa sasa anataka, tunaanzia wapi?
Nani hataki do?
Nani hataki? Nani hataki?
Ken.
Tunaanzia wapi?
Nani hataki msichana?
Wewe ndio umeinua mkono.
Ken.
Nani hataki msichana?
Ken
For example,
Ameanza, ameanza.
for example, kila mtu anataka do.
Hapo bado niko.
So siku hizi kuna strategies mob, na pia hizo strategies kama ni positive na negative, unaona?
Eh.
Unaona? But I feel my past and watu nimekuwa nikiona kama ni mentors wangu wamekuwa wakinionyesha both sides. Ukimess hivi ukipewa do leo na ukose kufikiria utafanya hii do wapi ama uinvest wapi, as in you need to have like a place mwenye msee anaweza kuguide akwambia ukiinvest hii do hapa, ama ukihave a good idea mahali pa kuinvest hii do utagrow hii do poa sana. Na uko ni msee seti obvious, utajekelea kujibamba, but kuna ile ukianza kubuild hiyo kitu sahi, in the next time to come, na you make kama habit, in the next hiyo 5 years to come utapata a bigger plan. Unaona?
No action, no reward.
No,
Sasa unabonga na angle gani kwanza? Angle ya unajua sikuelewi bado.
nabonga
Upate MC mwenye atakuonesha kwenye utainvest ama wewe invest.
mimi ni invest.
Alafu na huo MC
Umsesi amenishow we.
Sini, I mean kama bro, kama idea, unajua investors pia utafuta watu wako na idea za investments.
hawana bwana, wewe ni
Naona.
Wana implement.
millennial bwana.
Mimi
Revenge.
Wewe ni millennial.
Si ndio?
Wanaona kama that's a money making thing.
ni millennial. Mimi ni millennial. Ni akili bro. Ni akili bro.
Gen Z na millennial
Okay, for me, mimi na okay, acha tu niseme tu
Ah, hiyo ni mambo ya kitambo.
Anajaribu kuiga stuff ya Prophet Owuor.
kweli.
yake itakuja type usikia yake.
Ametoa akili.
Yeah.
But honestly speaking, by the level ya smartest ya kila mtu haifanani.
Ah.
Unaona?
Kila mtu ako na
Eh, kweli.
Mimi na feel by then nahitaji msee wa kuniguide sometimes, unaona?
way.
Si ati kila mtu nafaa kwa hapo mbele. Yes, nafaa kwa hapo mbele, but for my own reasons. Unaona? Reason nimekuja hapo ku approach ni show hii way ni because sijui venye kunaenda. Ni show mi hata mimi nataka kuwa successful. Sawa?
Hiyo ni rada. Hiyo ni rada.
Wow, yeah.
Wewe sasa umesema huyu boys anabonga na angle ingine.
Ah, sasa ni yako, wewe ni yako.
Sasa hebu leta hii angle yako. Yake ilikuwa accurate ama 90.
Tupatie yako.
Hebu
Mseme ni millennial.
So kizungu kidogo ni noma.
usibonge kizungu kama mjinga.
Oh, sawa sawa sawa.
Furahia maisha.
Nataka in the next 5 years sasa usikize.
Yeah.
Usikize.
Nasikiza.
Mwambie ashike masikio, ashike masikio.
Ameenda. Hey.
Sikiza masikio.
Ah.
Unacheka?
Ah, unaona nimefanya hivi, imeenda. Hata unaona milioni imeenda. Ah, unaweza endelea.
In the next 5 years mimi personally unajua uko Samburu kuna mimi ndo mtu wa kwanza nimefika Nairobi.
Ah, jaba, jaba.
Ah, wewe. Kwani mimi nakaa na Msamburu mgani?
Kwao man.
Ai.
Wow.
Oh.
Yeah.
Ni kwao.
Oh wow.
Oh, unamaanisha oh,
Samburu ni kubwa.
Oh.
your village, your village.
The village.
Kidogo tuwatetee.
Your village.
Hiyo sub
Nasema Samburu jo.
Eh, ah, nice. Eh, endelea, endelea.
Sasa mimi in the next 5 years nataka at least wasee wa home wajue manzi kuna town, unaona? Na how do I make it happen?
How do you implement it, yeah?
Unaona?
Sasa kitu ya kwanza ni mimi personally ni learn money making skills.
Ulana new skill.
Umeisema na kizungu.
Umemotivatiwa.
Money making skills. Si nimerudia.
Just to confirm.
Hizo skills I feel like mtu anafaa uzilearn in your 20s. Unaona bado si ni mayouth, si ndio? In the next 5 years isipokuwa ule
Ule mgani?
Kamera iko wapi?
Utakuwa umeingia hapo 40 in the next 5 years. But hao wengine najua huyu atakuwa 16, kuna wenye atakuwa Ndio wanaingia ma 30s,
Ayo.
30s hapo, Unagusia gusia.
sio early 30s hapo, so At least ukuwe na skill yenye
Inaweza bring money.
Eh?
Inaweza bring money. Sijui ni money making skill.
Bwana, unani confuse. Ukuwe na skill yenye inaweza kulisha. Unaona? Because kuna time unaona unaweza soma hadi hiyo physio. Acha nitumie physio juu ndio imeongelewa, si ndio? Alafu tuseme uamue uta make skill, uta learn skill nyingine, si ndio? Alafu uko hiyo physio upate maphysio ni wengi, wewe umeachwa nje.
Wamekuwa excess.
Unaona? Ama upate, unajua the world is advancing. So wewe umelearn techniques za kitambo, sasa hii tumeleta mashini. Unaona? So lazima ukuwe na skills zenye zinaweza kusaidia hapa hivi. Unaona? Kama mimi nafanya catering. Bwana.
Catering, by the way, catering unajua by the way ukifanya kama mwanaume ufanya catering, you have done one of the biggest courses as a man.
Bro,
Unajua unadharau hiyo
Ngoja, catering
Unamotivatiwa.
Catering kuna
Azi.
As a
Kuna mori amemaliza course wa catering, sasa hii ako mboka tu na unaweza pata hata mboka ya cruise. Una cruising tu, kazi yako ni kupikianga watu.
Bana bana.
Hiyo ni milioni mamilioni kwa mwezi.
Manze.
Bana, si ndio?
Umeenda huko
So hata by the way ina make.
Niko on set.
Uko on, uko on.
Yeye anashangaa, lakini rada nimebambwa.
Umeingilia hapo kwa catering.
Ken karibu ache mic.
Mimi utakanga kujua. Ndio nimeona nyinyi wote hapa mko na ideas mbaya sana. You are very innovative, my friends. But kuna wale wenye wako kama Alulu pale, yule boys wangu anaitwa Alulu na Calvo. Wale sasa kama sasa wana discuss venye wanapenda ule msichana fulani. Sasa boys who are into, unajua kuna boy bro hata umwambie nini nini. Ndio
Unaongea kuhusu huyu.
Okay.
Lakini ukweli. Address ule jamaa.
Okay, so bro,
Address wasi wote.
But the major one ni wewe.
Major ni wewe.
You're the major one hapa.
The man at the corner.
So mimi ningetaka kujua you men are already innovative and you know how to, maybe you have ways of money making skills ama you have more skills of making money. You obviously huwezi kuwa na skill moja, si ndio? Hii kibounce lazima kuna ingine.
Kuna ingine. Alternative.
Exactly. Lakini kuna mimi najua napenda kutumia mabeshto wangu ndio wasikie ndio watibu. Kuna boy wangu hapa hivi amekosa kazi juu ya msupa. And as a man venye nimeuliza hivyo, hapa katikati lazima utapata na hizo hinges, lazima utapata na hizo vako za ufala, sijui msichana amefanya kidogo umekosa kazi. Wewe unaona for a man your age, is it right to settle tu saa hii to focus ama to focus tu mwenye tunapatana naye huko mbele, huku katikati ni shughuli yako wewe mwenyewe?
Kama atakuja.
Kama atakuja atakuja.
Lakini shida yake.
Sasa mimi niliambia boys wangu hivyo haifai, anasema haifai. Ni kama ni sahihi to grow na yeye. Una get your point sasa?
Oh, anataka kugrow na yeye sahi.
So you as a boy, kwa hiyo 5 year una include msee mwingine kwanza ama uacha kwanza ni handle myself? Because mimi personally I'm handling myself kwanza, bro.
I feel like unafaa kujijenga kwanza.
Jijenge kwanza.
Kijijenga kwanza.
But if kama unaweza balance both of them. Why not?
Juu kuna watu wana balance.
Lakini uta balance
Inakuanga na luck.
Ni luck.
mpaka Jezebel, mpaka Jezebel.
Mpaka Jezebel ni luck. Aliua aliua nani?
Hafai
Aliua Delila.
Akaua
Huyu king mwingine.
Huyu naye ndio Delila.
Acha ujinga.
Unasema Delila aliua Samson.
Nilikuwa
Amesema aliua Delila.
Ngoja, acha niweke point yangu vizuri.
Wacha ongee, wacha ongee.
Acha niweke point yangu vizuri. Nikisema Jezebel, sikutaka kukua like specific no Jezebel mmoja. Like Jezebel as a collective.
Open to Eve.
Uanzie Eve, ukuje hivyo, ukuje Delilah, ukuje mwingine mwenye aliua
Samson.
Samson Delilah.
Ah. Na ule mwenye alikuwa anataka kurep Joseph.
Kuna Bathsheba, kuna Bathsheba, kuna ule
Walai, ai, ni Biblia tu. Unajua Biblia inatumia kizungu, lakini hata ukisema kweli, huyu madam alikuwa anataka nini? Bro, nikikukurarua hivi si ninataka.
Anataka.
Tubaze.
So inamaanisha
Sasa unaona, in as much as wanaweza kusaidia, in as much as wanaweza kusaidia, nini za kukusaidia ziko
Huyo ako wapi?
Ni limitless.
Ziko chini sana, si kama venye anaweza kusaidia juu like na sasa anakupenda maybe like maybe anakupenda either maybe uko na do ama like pia akitaka ukimkosea tu kiasi, si anaweza taka tu angushe nini yako, project yako yote chini tu, like atakuharibu tu, anakupiga tu divorce, akili inaenda reset, inaisha.
Kadonye.
Like in as much as wanaweza kusaidia
Unakosa kazi yako yenye ulikuwa umeplania in many years, si ndio?
Na like
Of which if I could, sasa unaweza jiprevent aje kwa avoid hiyo shit?
Mi nasema venye unaweza prevent hii stuff na hii ni yangu.
Unajua ni yako.
Hii ni venye naweza prevent, si ndio?
Wewe ndo
Tusikie.
Eh, jo. Unaweza buy au pa kubuy.
Unadai kubuy nyama.
Buy nini?
Nyau.
Ai,
Nyau.
sijamaliza.
Una buy.
Unaweza buy.
Nini?
Unabuy nini?
Eh, jo.
Bro, kubaiwa bana.
Okay, sawa tu tumebuy sawa.
Tuende next.
Haya, tusha buy.
Hawezi buy. Bwana wewe.
Sasa fanya hivi.
Wewe uko na mtu na sina jo.
Peana hiyo mic, toka hapa.
Wewe peana.
Hiyo ni nini? Unataka kusema?
Kubuy.
Okay, una promote msembo kake lakini bado unaharibu mtoto wa wenyewe.
Sasa, alalenza. Alalenza.
Siko haribu, unajaribu.
Wewe unajaribu.
Ah, okay, kuna hiyo kuna hiyo angle, kuna hiyo angle one, unajaribu.
Oh, already unajaribu.
But two unaenjoy.
Zi.
Buda.
Kunywa pombe.
Ukikojoa damu
Kunywa pombe, choma maini.
Wewe kojoa damu asikamkutuambia. Eh,
Eh, jo. Unaenjoy lakini.
Ogopa tu Samburu.
Sasa
Ah, unajua
Unasema unaweza buy.
Unajua kuna community. Hii ni community.
Lakini community health. Community health.
Ah, umeniuliza venye tunaweza prevent hii stuff.
Exactly, yeah, According to wenyewe.
Si ndio? Manze, huyu mse analala njaa. Mbona alale njaa? Akona watoi.
Heri ulale ndani,
Si heri basi mpate tu ndo uende.
Ah, we.
Eh, mbona
Sasa umeanza kuongea.
Hauna beste.
Mbona Kuma, mbona ubai kuma?
Hauna beste. Eh, hauna beste.
Hauna beste.
Hauna beste.
Hauna beste.
Kuna
Azim kuambia mzee. Nataka tu friendly. Hakuna shida.
Ungetumia hiyo tu yake iko one.
Bas,
Ah, acha basi, acha basi.
Unataka kuniambia ukinunua.
Acha nianzie.
Tumesema, hebu unataka nimpate. Tumesema topic ni about 5 years, si ndio? Wewe umesema unataka kuprevent, ushaanza kununua. Bro, hiyo kitu ni addictive.
Hii mwaka haijaisha.
Hii mwaka haijaisha.
Ah, ina depend, ina depend.
Hiyo ingine hujagonga bado.
Utazidi tu bado kununua.
Sasa si uache basi nianze Nianze na best alafu ninunue.
And the few more to come.
Oh, at least. Umeanza kufikiria sasa.
Sio iko sawa basi.
Hiyo kununua.
Lakini kununua toa.
Hiyo kununua toa.
Hiyo toa.
Toa, yani out of the equation.
Bwana bwana, kuna watu bwana
Ai.
Hebu-
hapa nje kuna watu bwana wako na mchezo.
Wewe peana mic kwanza.
Umenunua.
Amesema juu mama ako njaa. So anampromote pia yakue amepromote mboka ya wenyewe.
Eh. Azira silale njaa.
Unajua unaweza kuwa na biz. Mtu akuja kupromote.
Silale njaa.
Mbona nimekuja kupromote? Juu nimetaka kupromote.
Huyu jamaa ananiget. Unaniget?
Ndo unanunua.
Sasa huyu amesema
Umeniget.
Fulani, fulani.
Eh. Huyu boys anaelewa. Kuna watu wanalala njaa manze. Ndio hata ni promote tu madhe.
Lakini mbona acha hizo. Mbona umetumia
Basi wa challenge ingine wa kununua.
Ametumia
kwa challenge ambia acha kuniuzia.
Wewe.
Hebu kama mboka nikuandike mboka.
Kuandike mboka. Umpe
Eh, hivyo tu.
Anaweza kukulia, anaweza kukulia
Hebu kuja nikuwe innovative.
Sisi wote tunalala njaa.
Sasa hiyo pesa ya kununua
Unaandika mboka gani?
Acha hii mic. Acha hii mic.
Mindset atoe.
Soma huyu.
Unaona ukiingia hapo hata hela mingi itapotea.
Yaani mindset yako itakuwa nasema nataka hii kitu kila siku.
Itakuwa stuck buying.
Utakuwa unataka.
Iko readily available.
We.
Unajua, don't look for something that is ready. Ng'ang'ana utafute hiyo kitu yenye unanyimwa lakini siku yenye utapewa.
Hiyo 5 years itakuwa tu tamaa.
Buda, hata hiyo 5 years ikam ni baraka tu.
Tamaa tu.
Lakini unajua kuna time tunakuja na discount.
Anaenda kukanyanga choo.
Kuna time tunakama discount.
Hapana.
Ona sasa boys
Wewe
Ndio huyu hapa. Ndio huyu abonge.
Naona tena bado.
Huyo jamaa
Kwanza.
Bana, naona tena bado mimi ya address, naona tena bado masaa ya kusettle sasa vitu za kuwa noma.
Mimi. Oh, okay.
Juu ushazoea kununua sasa sema kama kuna argument hivi na
Eh, by the way.
Eh, kusettle.
bibi yako, unaona,
Ukisha settle sasa utataka kukua unanunua tena kwa bibi hapa. Unaambia wewe niuzie juu ukinipea free start.
Unaenda tu unaona, hiyo ni ina promote promiscuity, nasema hivi.
Lakini yeye Ken umetushtua bana.
Lakini hapo pa kusettle nao amekuja.
Lakini mbona mmerudisha Ken mic?
Ah, jo,
Hiyo prevention zake amesema zimekataa. Preventive measures are no longer valid.
Sasa tumekataa hizo zake. Na support tu jamaa vile amesema unafaa kujijenga kwanza. So like unajua kuna saying fulani nilichekingi inasema if you spend your time chasing butterflies, they'll run away ama they'll fly away. But if you build a beautiful garden, Attract the butterflies.
They come.
Hapo na umenipoteza.
Na hizi butterflies zikikosa kukuja, bado utakuwa na hiyo beautiful garden.
Hebu confirm hiyo kwanza, uambie mtu
Check you. Which camera? Ile pale.
Men are wise.
Okay, sawa.
Sijui kama mmenisikia.
Dispense your knowledge.
Nimesemaje? If you spend your time chasing butterflies, they'll fly away, si ndio? But if you spend your time building ama creating a beautiful garden, you'll attract the butterflies.
A garden. You'll
Wow.
And even if you don't attract the butterflies, you'll still have the beautiful garden.
They'll attract
So hii garden
Lakini mbona butterflies?
Tulia, tulia, tulia. Tulia. Tulia.
Lakini mbona
Wapi?
Mbona choose butterflies?
Sijui pia siku hizi mabado wanapenda kupaka butterfly kwa ngozi.
Alafu kuna ogopa ha.
Tunatumia maneno ya nini?
Unawashika unapepea.
Kwanza kwa Ah, ni mayakuza.
Ina yeye.
Hebu jamaa anaongea na experience.
Sisi ni tunajua.
Lazima uwe na experience.
Alafu kuna wale wanakuwekea Bible quote, bro.
Wanasikia kwao ni Eldoret.
Kwa nini kwa baya?
Kuna Bible quote huko nyuma. John 3:16.
Ah, kwisha.
Ndio ndo najua. Snoopy web.
Ameweka hadi Exodus.
Sasa umeshika
Hapo si game,
Lakini umeshika.
Umeshika?
Ken,
Hapo unafanyia KPST Inter Milan.
Sasa
Ai, ai.
Hizi 5 years topic, 5 years nataka kuachieve nini? Ni swali ngumu Naona ni swali ngumu sana.
Sana.
But then mimi sijaifikiria in 5 years nataka nini. Obvious kuna zile ambitions, tunataka gari, nataka niko na nyumba fiti na doni ni nini. But saa yes unataka hizi vitu, but saa utaanza wapi? Hiyo ndo swali. Where do you start? Saa hii uko na nini unaweza fanya inaweza kugenerate hii do? Mi saa instead of kufikiria nataka nini in these 5 years, nafikirianga nataka nini kesho ama nianze wapi? How do I start? Si ndio? Hiyo ndo swali ngumu sasa.
Unaona kesho yako.
Alafu kisha
Wewe unataka nini kesho?
Na uko na plan,
Ndio kushow, bado sijui.
Anajibini.
Sasa unaona kuna kitu fulani, kuna ki exercise fulani nilionanga mahali. Unafunga macho kiasi, then unajaribu kuimagine your life in those 5 years ama 10 years. Video tu utajipea. Ufunge tu macho kidogo, ujaribu kumeditate sasa. Unaishi hiyo life yako in 10 years na huja make it. Hizi vitu zote ulikuwa unataka hauna, uko too depressed vibaya sana, uko broke. Uko na hizi suicidal thoughts. Sasa unaanza kuregret sasa. Kunanga kitu mbaya ka regret. Unajiambia ningefanya hii kitu but sikufanya. Nilikuwa na potential ya kuifanya.
I wish.
Yeah, I wish.
You had the time.
I had the time.
Wishes were horses.
I had the chances but nilizi waste. Sasa after hiyo time sasa imeshafika, unaanza kufikiria hivyo sasa. Mbona sikufanya? Una regret tu, unakuwa na depression tu. Una fall into depression vibaya sana hadi unaanza kufikiria kucommit suicide. Sasa unaona hii exercise in that span umefunga macho, una imagine hizi vitu zote. Then ukishafungua macho sasa, hizi 10 years bado hazija happen, uko in the present sasa. Tuseme ni sasa umerudi back in time, uko na chance ya kuchange your future yako sasa. So what will you do to take that action to prevent your future yenye umeona? Sijui kama mnanirada.
Tunakurada, huyo ndo tunashangaa alikuwa anataka shamba kununua.
Fulani.
Wewe hapo ni kama ile shida gazeti.
Bado unanunua.
Sasa the big question
Nunua hapa idea.
Nunua kutoka pale.
Delineation asimpate.
The question ni where do I start? Hiyo ndio swali sasa. Huyu jamaa by the way amesema point mzuri.
Where do you start? Where do I start?
Unafaa kuwa na hizo skills.
Lazima uko na money making skills.
Yeah, hizo money making skills.
Huyu jamaa amenipata.
Na unazitoa wapi? Jamaa pia amesema unafaa kuwa na mtu wa kukuguide by the way. Kukuwa na msee anakuguide pia ni fit. Sijui kama mko na ma role models, mimi sinanga. Naulizwanga who's your role model? Sema mimi sina. Mimi nataka kuwa kama mimi tu.
Hadi wazazi.
Yeah,
Hadi wazazi kama mimi nimesema
By the way,
Hata mzazi wangu si role
wangu tunamjua
Mimi sijui.
model wangu. Sikuangi
Wanaume okay, mimi najuanga wanaume ni ngumu kuwa na role model. Unajifanyanga uko na kiburi yako ya ni kawaida, mama. I want to be my own role model. Unabonda na unajua uko na kamsema kofia huko juu, unasema ningekuwa yeye. Ningekuwa yeye na una ndevu. Uko na ujinga.
Huyu jamaa umeanza kuingilia huyu jamaa sasa.
Mandevu umekuja sana.
Ni wawili
Amefanya hivi anajehea.
Hebu achana na mimi wewe.
Ah, tulia, mimi sina ubaya.
Wengi.
Sina ubaya.
Hii family ni kongo.
Nimenote ni
Labda cheki hivyo.
Eh? Oh.
By the way, mseme make sense out of everything. Lakini ilikuwa niulize swali, hiyo swali ikakuja kaime. Oh, ali talk about suicide, suicidal thoughts, ndio? Hizo zinafikiri sana bado male. Yaani wanaume bro, hii bro, nyinyi ndio kila kitu ina pointing before you point watu wengine. Ukiangalia previously, most suicides are from the boys, for the men, from the men. So una think ni hiyo kitu yenye nimeuliza inaweza kuwa happen kwa msee, ama pia kuna vitu zingine maboi yenyewe mnapitianga mnaogopa kusema, lakini obviously ni about finance. Unajua mimi wase wengi nimejua amededi ni finance na love peke yake, vitu za love.
Lakini mapenzi na kufanya
Mi bro, mtu amekufa na love, tunaweza mdig, tunaweza mwandik, tumtandike, tumumalize bado.
Mrudishe ndani.
Chini.
Asinaje?
Mapenzi like
Out of all hizo kuba zote ukaona
Alafu unajua by the research nasema ratio ni 1 to 1 to 7 ama
We are 8 billion, not even 8 billion, we are close to 9. 4 billion men, ama 2 billion men. The rest are women.
Sasa mwanaume mmoja unafaa
Wewe unakufa juu ya mapenzi.
Aje.
Alafu sasa unajua juu
I'm sorry. Aje.
Ah, ina depend.
Ina depend na nini?
So hiyo
Wacha
Bwana, I will die for Shenseea bwana.
Ah, Ken,
Ina depend bwana.
Oh, Ken, guy.
Ah, sasa
Huyu ndo anaenda kwa mchai ati ni Rogeri ana kwa wangu.
Daktari kutoka Kikuyu.
Ah, Beyonce basi.
But hey, main reason, Main thing tunauliza.
Uko na vision, sawa. Uko na
Una get.
Apart from love,
Kuget.
Sikiza, uko na vision.
Tuachane nao madem.
Hizi hata heri ni watch cartoon.
Ama Ken unajenga pale unataka kutuchanganisha sasa.
Kuunganisha mahali.
Fulani huyu.
Jamaa ako na plan hataki
Okay, sawa.
Kiasi kiasi tunampata na gari. Ni Mungu manze. Ni Mungu wala.
Wewe Shenseea penye huko. Just know I love you.
Itampigia hiki.
Mwambie tena.
Heri ungesema na
Kuna vision.
Kuna vision.
Shida ni kizungu sasa.
Okay, sawa, you talk.
All right, talk to you. I talk for you.
Talk to
Acha tusikie kizungu kakiingia.
Where you are.
Kaende, kaende, kaende.
Tulia,
Kaende.
Unaweza pata depression.
Tafuta ngoja kwanza. Wewe amekwambia umwambie nani? Tafuta ambie nani?
Nani? Unataka nani?
Ambie nani?
Nataka Shenseea aambiwe.
Okay, acha huyu jamaa.
To Shenseea.
Okay.
Inampenda tu.
From
From
Kennedy.
From Ken.
From Samburu.
Ken.
Samburu. Shenseea.
From Samburu.
I hereby
Bwana mtu mwingine anisaidie. Huyu
Ah, yeko sawa. Tupatiane hapa. Tupatiane hapa.
Patia mwenye suti pale.
Tupatie mwenye suti.
Bwana.
Kamera.
Bwana. Bwana Sheni, hizi ni nini anasema?
Ngwashe.
Bwana, from Ken to Shenseea.
Yes.
Sema hivyo.
Nakupenda tu mbaya.
From Ken to Shenseea.
Eh, bwana, I will die for you. What?
Now Ken is here saying that he's gonna die for you. Mahali huko. Oh, asikie Kiswahili.
Where you dey? Man them wagwan for you. Killer them, killer them. Sha, sha. She will.
Very nice. Very nice. Ah, guza hivi. Guza hivi mzee. Hiyo nayo umeniokoa.
Ametaka. So
Itamfikia.
Bas, so umeona maboy tunaweza kufa jao madem. What else?
What else?
Juu hiyo depression, hiyo ni mambo ya depression bro. Kama mtu ako depressed bro, maboy wanaogopanga kubonga, hiyo ndio mimi naweza sema. Hiyo 5 years to come, imefika that year, bado unashindwa kai, sijafanya shit. Ati unashindwa ati juu ulijihukumu, I feel like I want to do this by this time, sijafikisha.
Lakini naona pia
Do you think it's right for one to? It's not right.
It's not right.
There are things you can do ku prevent hizo vitu, si ndio?
Eh.
So kuna kitu kingine ku prevent hiyo.
Yenyewe jamaa alisema kuwa na plan. Unajua kuna msee sasa anapatanga kichele na hana plan. So unaweza pata mtu apate kitu kama mita 2 ama hata moja na maybe ajeshika this large sum of money.
Amepata na kajoto.
Amepata tu once hivi zimekuja tu zimeingia hivi. Jamaa anaanza
Akaenda kununua. Akaenda kununua. Akaenda kununua.
Huyu jamaa ukimpatia mwezi mmoja na hizo do.
Akaenda kununua.
Like depression inamgonga, anasema like, last week nilikuwa na mita, saa hii anaombelea bado.
Depression ni mbaya for men, by the way.
It's not like huyu jamaa anaanza
Ano?
Amekuwa prodigal
Ako hapa tu ni begging, begging just for no plans manze.
hapo tu like kuombelea na ni mtu at some point amekuwa na mamita.
So
See? Anamaliza tu kwa na mwenda wazimu.
Msetu fulani.
Unaona manze maboy hapo nje manze. One thing, maboy ni maboy. Even if you grow older, you're talking to an older man, he'll still give you the same mindset. It's all about your mentality to grow, si ndio? Hii depression, hiyo achia watoto wadogo wako depressed, watoto wanakuwa depressed kwa nini?
Ona.
Why are you being depressed by the way? You should live life.
Hajanyonya.
Hakuna mtu ashai kufa karudi akamwambia buda huko ni kubaya. Unaweza pata huko mahali unaenda, kumbe ati ndio nyumba yako ya ile ya future ilikuwa.
We, ngoja.
Na umeshout man.
Ui, wiki tumesema ni diabolical. Ui.
Amesema nini kijana?
Ati wajanonya. Ah, ama umesema?
Amesema mbona mtoto hajakuwa nini?
Nisaidie mic.
Mimi nimesikia hivyo
Hakuna depressed.
Na jenyewe.
nikasema ha, it must have been the wind.
Kabla tu akajanyonya. Bro, leo hii ya maboy sikuwa nataka tuongee sana mpaka utawachoke.
Nashangaa.
Nilikuwa nataka tu get the sense.
Yes.
Hiyo sense kidogo bro imetoka huko ikaingia huko ikaingia huko, pia mimi imeniingia, si ndio? Kuna msee hapo home. Mimi naweza taka tu mwambie kitu ya mwisho, kila mtu tu aongee, sawa? Kitu ya mwisho tu. Wewe kama boy hapo nyumbani umelemewa na maisha saa hii. Saa hii tunabonga chana hiyo 5 years to come. Saa hii ni kitu gani unaweza mwambia ama ni nini tu unaweza mwambia bro? Kitu kila mtu amelemewa, kenye utaniambia labda itani heal, kenye mimi nitakwambia nitasema itakuheal. Niambieni tu pia mimi niambilike.
Ken, pass the mic.
Sawa.
Ken, pass the mic.
Acha nianze.
Yeah.
Yana huko kwanza ianze.
Acha nianze tu. Kwanza huyu msee
Hata naanze.
Anze, ah, Ken anza.
nitaanza kwanza na point yenye nilikuwa nayo alafu nikamkwa kwa hii swali yenye ameuliza, si ndio?
Ui. Yeah.
Umeuliza okay, point yangu ilikuwa kama nianze na point, si ndio?
Maliza na hiyo point. Maliza tu na hiyo point nilikuwa nayo kwanza.
Sawa. Point yangu ilikuwa kama maboys pia kuna venye tunafaa tuchange mentality yetu man. Unaona sasa hii nikiweza show Mikey, hey manze, Mikey I love you.
Atadhani sha
Bwana ushaanza kuniangalia hii njia ingine manze.
mbaya, unaona.
Eh? Eh? I feel like eh? Unaona sasa wewe unaniangalia na ile mentality ya msepua. Hiyo ni mentality ya wasepua.
Hajui love ni nini.
Una get. Sasa hadi siwezi open ya huo msee, juu una feel like huo msee ataniona in a way. Una get.
Okay.
So kama maboys tunafaa tuchange our mentality, si ndio? Si tumesema the world is advancing. Si ndio?
Yeah.
Alafu sasa swali ilikuwa ni gani yani?
Swali ilikuwa wewe ule boys mwenye hapo hivyo amelemewa na life saa hii. Unajua sio hatujamake it, ndio tuna make it ama ndio tuna grow.
Ajiue.
Pia yeye ndio tumwambia ana grow, ni nini inaweza mhelp aache kufikiria kenye anafikiria sasa kwa mindset yake ya ku maybe commit shit ama ku give up. Kitu yote tunamgive kama advice.
Wakujiua naye ni wakujiua. Oh, wewe naye huwezi change.
Mpango.
Nani ako na maziwa huko
Nimewambia
Oh, sawa,
nje?
Kisha, wewe tushaumaliza.
sawa.
Aziz.
Wewe ndio tushaumaliza.
Ah, okay. Wewe mwenyewe anafikiria kujiua, naweza mwambia aache tu upuzi.
Acha ujinga.
Ndio, kuna vitu mingi sasa unajiua manzi.
Unajua alafu.
Ndio, vitu ni mob unaweza fanya. Tafuta kitu yenye unapenda kufanya, fanya. Kama ni madem, mimi napenda ball. Najua nilikuwa ngoja niseme napenda madem. Mimi napenda ball.
Umesema kani mademu unapenda ball. Wewe kila demu akipita ni ball.
Azi.
By the way, bole,
Yaani mademu napenda ball.
Tunapata nimeanza.
Ken, Ken.
Utachanganya wasikilizaji pale. Kuna watu hupita tu wasikii next.
Jo. Focus.
Utamsikia comments na ule fulani alisema ile.
Focus. Azi, naweza choma kwa Shenseea.
No comment ni mbaya.
Naweza choma.
Ah, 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 hujachoma.
Unaweza chuma kwa Shenseea, yeye hataki ball.
Ah, zi.
Ukipatia utakataa, si ndio?
Zizi napenda Shenseea.
Yeah.
So siwezi manzi, siwezi jua, nitajua alafu niache nani Shenseea.
Patience, yeah.
Unaona?
So unaambia boys nini?
So huyu boys mwenye ako home pia yeye manzi, tafuta tu kitu yenye unapenda kufanya, wewe ifanye.
Kwanza ile long holiday kwanza ifanyeni big, si ndio?
Live life, live life. Okay.
Hivi?
Ai, hapo naye nimepita haraka.
Sema tu, sema tu. Sema, sema.
Live life to the fullest. Manzi, utaipata chance ingine, sio?
Halo halo.
Weka mawe, weka mawe.
Mbaya.
Hii ni alani.
Bafu asikuone.
Okay, huyu msee mwenye ako home, mimi naweza kwambia tu aje. No need ufikirie kujiua, unaona? Vitu ni mingi hapa nje za kufanya even though kitambo ianze ni ngumu, unaona? Lakini once ume step, umeanza ume make a step, utaanza tu kujibuild mwenyewe, unaona? Kumake your first step ni kitu ya maana sana. Unanielewa? Mimi nasema tu
Just make one that one step.
Make your
Unaambiwa journeys of 1,000 miles starts with a single step, man. Hiyo unadhani umefanya sana lakini kumbe ndio single step yako, bro. Single step imaanisha nianze kesho.
Ilikuwa Mchina ama mzungu ndo alisema?
Eh?
Ilikuwa mzungu ama Mchina ndo alisema? Mimi ilikuwa Nimeshangaa.
Uliongea Kichina ni Okay.
Nimeona umekunja hivi sana shangaa.
Miles.
Ameifinya hivi.
You can't see me. What's up, my friend?
So mazee, wewe mwingine amekwambia step by step.
Hata kama ni baby step, chapa tu bado.
Step by step.
Wewe tu chapa.
Step by step.
Chapa tu.
Si ndio? Hii side mko na kitu oh, pia unaambia okay, oh.
Alafu Oh, alafu kuna pressure iko hapa nje, unaona? Kila mtu ako na pressure ya kuwa rich, ya ku have magari fancy fancy, si ndio?
Tumekuwa na hiyo episode.
Unaweza, yeah.
Unaweza go through by the way, wenye hajawatch hiyo episode iko hapo. Tunaongelea hiyo mambo sana. Watu wa unang'ang'ana kuwa sharp boy kwanza na wewe familia yako kwanza sio sharp boy. Unang'ang'ana kuforce issues fulani haziwezi make. Una depression pia na kukick in.
Haziingiani.
Ndio kenye ubezi bado anasema, si ndio?
Mbona unaambiwanga just be you.
Just
Wekwa tu hivi.
Exactly, hiyo nilikuwa nataka kusema.
Kwa tu
Ukuwa tu wewe, unaona?
kwa tu
Wewe kuwa tu wewe.
Usianze
Jai kuwa watu wengine utaanguka vibaya.
Ufa.
No need uanze kujidanganya.
wanaume mko na huzuni.
Si. Niko ni like unafaa kuwa tu kiwewe juu ukiwa mtu mwingine jo
Ni bad.
Tricky sana.
Kuvaa hiyo mask kwanza.
Kuforce.
Utaangalia tu na moro yako anafanya hivi.
Saa ngapi utaweka hiyo makeup?
Hivyo tu.
Ngozi ya kondoo. Manze,
So ni ukuwe tu wewe na
Bana bana bana.
nice.
Mi tu ni kitu moja nilisikia tu kwa mzee.
Ongea na mic.
hadi ya nyuma.
Oh shit.
Bwana tumekupatia mic unasahau.
Mic, talk to the mic. Talk through the mic.
Talk to the mic.
So ni kitu moja tu wanasemanga huko nje. Actually ni mbili. Niliambiwa na ule msee, tuko na huyu jamaa hapa. Tuliambiwa all you need is a chance na opportunity peke yake. Hakuna kitu ingine.
Chance na opportunity.
Chance, chukua hiyo opportunity. Hata kama ni opportunity inakaa, wewe chukua. Si ni kujijenga, unaanzia tu mahali. Sawa?
Bora make effort.
Bora tu imake effort, sawa? Alafu pia hata usi work hard.
Work smart.
Smart.
Work sharp sahi.
Imagine.
Sahi unajua smarter wako.
Sharp, ni sharp. Hapa ni sharp.
Siku hizi ni sharp. Work sharp.
Sawa. Kwa tu wewe, ni kila kitu ni mental. Sawa.
That's it.
Lakini sasa unajua bado tukiongea hivyo tukumbuke kuna msee manzee ako pale home, ni msee wa mzee. Sasa unamwambia umesema work nini?
Si sharp.
Na ukianza kufikiria hivyo sasa.
Hiyo sasa ukianza kufikiria kama msee wa mjei unamrudisha huko unamwambia ah, kumbe boys wangu mwenzangu amesema anaweza enda mjei.
Bana.
Obvious anaweza enda but mjei inakwanga purpose ya mjei by the way kama moja hii rada. Purpose ya mjengo kwangu kivyangu mimi ni kupata chakula ya jioni na kesho asubuhi kuamka kurudi tena kukula hiyo chakula ya jioni, kwa sababu una open mind ya kusema "Ai, nafanyia msee kazi kila siku nakula tu punch peke yake ama sosita.
Jioni. Hiyo.
Si hizo nguo niende Gikomba hiyo sosita kesho ninunue nguo za 6 so.
Lakini usiambie msee anafanya mjengo Kilimani. Hawa analipwa na Bitcoin wewe.
Au si au ni four men.
Hawa analipwa na Bitcoin. Hawa analipwa na Bitcoin.
Nilikuwa namwambia, do you have a smartwatch?
Alafu msee wa JE, where can I park my car by the way? You're there, okay.
Sasa hao si mnaitwa wase wa mjei.
Ametoka Ungwaro asubuhi.
Hao si mnaitwa wa mjei wa Karen
Eh,
Yeah.
na Kilimani, hao ni engineers, bro. Sasa huyu msee bado anaweza kuwa engineer in a way.
Yeah, by the way.
Ni kujituma. Isi ati uende mjengo daily useme unajituma. Umeget? Anaweza kuwa something. Mimi naweza prove point yake na huyu msee wako mjengo anaweza kuja design ya engineer mwenzake kitu amwambie bu hii kitu tuweke hivi. Buda one yenyewe unafikiria hebu kama tufanye hivyo na wewe kwanza. Unaona hapo ashaangukia kakitu step by step. Wewe endange tu akifikirianga ideas. All about ideas venye tulisema, si ndio?
But most of them nilikam kunotice wanatokanga from poor family. Unapata ni jamaa amesoma. Hadi ako na madegree na PhD.
Vibaya ako na mpaka
Ni kazi tu amekosa tu ndio unapata the only option ni NJE. So unashangaa.
Kuna ule jamaa alikuwa tao ama nini? Alipatikana alikuwa sijui na PhD ya nini.
Ule chokoch.
Alichizi tu choko fulani hapo.
Man, you see,
Oh, alikuwa pilot. Alikuwa pilot.
Alikuwa pilot.
Nakumbuka. Alikuwa pilot.
alikuwa na PhD.
Mbaya. Mbaya, ni mbaya.
Lakini manze
Bado hii ndio ile kitu naambiaga unaweza save zifike mita.
Mental health, man.
ule
Ah, we sasa hapo hapo hufai kuenda hivyo.
Unajua unakuza huyu jamaa.
Acha tusikie huyu, acha tusikie huyu.
Hapo hapo wewe.
Acha tusikie.
Nimewapoteza.
Acha tusikie.
Sawa.
wewe tumekuchoka kusikia sasa.
Elewa watu.
Sawa sawa, acha tumsikie.
So vile tu jamaa amesema, kuwe tu yourself tu. Na as much as utakuwa yourself pia usipende kujicompare na watu wengine sana. Unajua utapata unajicompare na msee tu ako amekupita tu na mbali, unaanza kujiuliza huyu msee amefanya hivi, mbona mimi siwezi fanya nini?
Na ukianza kujicompare na huyu msee, utapata sasa unaanza kujishukishia.
Ndio unaanza kushuka hadi bei kwanza.
Unaanza kujishukishia, unaona wewe si worth anything, uko worthless. Na hizi ndio zinaleta hizo thoughts of depression na nini, vitu mingi tu sana. So usijicompare na watu wengine sana. Yes, sometimes ni poa in competitive spaces unaweza jicompare na huyu jamaa, uangalia amefanya nini, mimi pia naweza fanya ni implement, nikuwe kaa yeye, vitu kaa hizo, but in a healthy way, yeah.
But in a healthy way, si ndio?
Alafu kitu ingine sasa inamalizanga watu huku nje sana ni lust sasa. Sasa kitu downfall ya wanaume wengi sasa inakuanga lust.
Kanyamu.
Wa lust. Sasa wanasemanga mtu mwenye amebeat lust I mean, one of the greatest battles sasa. As in, wewe usikuwe tu na nini. Kila saa tu uko on, kila saa.
Unataka tu kununua.
Unataka tu kununua tu kila saa.
Ule mlani anataka kununua, eh? Kiasi kiasi.
Ni vitu mingi zinamaliza wanaume huku nje.
Na ule wa jioni ako wapi?
Umeona ile point ya hata 5 years hazitafika kama ile ndio umeanza kudrain imeisha
Ndio.
Mpaka umechukua namba yake kama ya mama Fua.
kabisa yote.
Utakuta virusi huku nje waanze
Azi, unajua nyie
Atichua tango
kurusha
mkunigeti.
nakuja.
scarf.
Nakuja.
Tulisema ni preventive measures. Bwana si
Hiyo si preventive, hiyo ni
Bado tu unamwaga.
Hiyo yako ni healing measure.
inaitangwa attacking while defending. Yaani attacking while defending.
Eh?
sawa sawa sawa.
Sasa hapo hivyo manze, nimesikia manze, si ndio?
Umesikia mzee?
Yo, naona tunaweza endelea kuongea tuongee mpaka kesho, lakini tulisema hii inafaa kuwa short video. Tusipeleke mbali. Ishafika limit yangu manze. I know those who are listening ama watching manze, want us to continue manze. Poleni sana wanaume ambao mnataka kuendelea kusikiza kipindi hiki. But for now, itabidi tume hit the road manze, culture inatungoja.
Poleni sana.
Wasichana wa AMREF ni warembo bro.
Ni wengi. Ni wengi.
Na tumebonga sasa wasichana tutaki. Na itaua wanaume, unaona?
Wasichana unaweka hapa hii.
Till we meet again wadau. All I say for now is adios.
Chache.
Cheers.
Peace.
But grabber.